Zuchu amechafua hali ya hewa mitandaoni baada ya kutease ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la YALAA.
Moja. Kanidadavua vitu fulani.
Kazi hipo, huyu mtoto hakamatiki na ameamua tena, ameamua kweli kweli. Anaitwa Zuchu, msanii wa muziki huu wa Bongo Flava anafanya vizuri right now na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nyumba Ndogo ina zaidi ya views milioni 8 kwenye mtandao wa YouTube, inaelekea milioni 9. Video ya ngoma hiyo inakimbia kweli kweli ya sasa kwenye mtandao wa YouTube. Zuchu hakamatiki tena. Unajua Zuchu amekuwa msanii hatari kweli kweli ndani ya muda mfupi sana. Inaonekana dhahiri kabisa muziki anaofanya watu wengi wanaupenda, that's why wameamua kumchagua, na ndio maana pengine anapiga namba kubwa kama hivyo sasa kwenye mtandao wa YouTube na kwenye baadhi ya digital platforms kama Boomplay, Audiomack na nyinginezo ambazo unazifahamu. So Zuchu hakamatiki, ametangaza rasmi kuachia ngoma mpya siku ya kesho. Mzigo unaitwa YALAA, na amedai kwamba unatoka siku ya kesho tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 kuelekea show yake ile ya Zuchu Homecoming huko visiwani Zanzibar. Naona watu wengi walikuwa excited na walikuwa wakisubiria kwa mkubwa sana hiyo ngoma baada ya Zuchu kutease na kusema kwamba anakwenda kuiachia siku ya kesho. Naona comments za watu wakitaka Zuchu aiachie hata muda huu mzigo hewani. So mzigo unaitwa YALAA unakwenda kuachiwa siku ya kesho tarehe 17 ya mwezi wa 8. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu alitease ujio wa ngoma yake hiyo, alafu akaandika hashtag YALAA, akaweka emoji ya kufumba macho, alafu akasema kwamba dropping tomorrow, yani kesho tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, na kuwataka watu wa subscribe kwenye YouTube channel yake. Jaribu kusoma maoni ya waja hapa, naona watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu hiyo ngoma, wanatamani Zuchu aweze kuiachia ili kila mtu aruke nalo. Mfano huyu anaitwa Esma, huyu ni dada yake na Diamond, alikuja hapa na kusema kwamba toba. Anaitwa Juma Lokole akasema kwamba wewe mwana wewe, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Angel Nyigu, huyu ni dancer wa Zuchu, akasema kwamba drop it mama, drop it, kwamba iachie mama, iachie. Anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz akasema jamani jamani jamani, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Kide the Best akasema kwamba kama unawaza ninachowaza mimi, hebu gonga like hapa. Anaitwa Simba wa Morogoro akaweka emoji za moto. Anaitwa Poshdi akasema kwamba yala Kide, unawaza kitu gani? Anasema kwamba kama unawaza kama ninavyowaza mimi, yeye amewaza kitu gani? I don't know. Nyie mmewaza vitu gani kwani mlivyoambiwa yala? Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba hautaanza na audio, utaanza na audio au video. Wewe subiria siku ya kesho uone vinu vinavyosauliwa au vinu vinavyonuka. Anaitwa Official Dada anasema kwamba Zuchu. Anaitwa Icon TZ anasema kwamba yallah. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba alika emoji za moto, Simba wa Tabora huyo. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Zuchu umeshindikana. Anaitwa Bob nani huyu? Anasema kwamba fimbo kwa wale wapinzani. Anaitwa Patrick Kanumba anasema kwamba hujawahi kuniangusha my sister, nakubali sana. Anaitwa Mjaja nani huyu? Anasema kwamba tunakubali dada. Anaitwa Minani anasema kwamba don't worry. Anaitwa Cheso Msafi anasema kwamba Zuchu wangu. Anaitwa African Kid anasema kwamba we kweli ni Mpemba. Anaitwa nani? Kasim Rajab anasema kwamba tumekwisha. Anaitwa Official Kapoza anasema kwamba wataelewa tu. Anaitwa Morgan Mbuvi anasema kwamba mtoto unachoma kweli kweli. Anaitwa Mehamu anasema kwamba Chuchu wewe eti anavyokufanya nini kudadavua hapa, Waswahili wa pwani tu ndo tunaelewa. Haya sawa, Mswahili wa pwani, sisi wa Mwanza kule, anamaanisha kwamba hatuwezi kuelewa kudadavua, sio? Kuna nilio. Anaitwa Mbosso Fans anasema kwamba jamani usiache kesho, usiachie kesho I mean mimi na safari ya kwenda Spain. Sawa. Anaitwa Shanani huyu anasema kwamba hii ni matata, can't wait to play it, akamtag Zuchu, kazi safi sana. Jamani, naona watu wengi wanatamani Logoma liweze kuachiwa.
hata muda huu. Kama wewe pia unatamani logoma liweze kuachiwa, comment hapo chini kwenye sehemu ya comments. Zuchu atakuja hapa na kusoma aone namna gani watu walivyo excited kusubiria ngoma yake hiyo mpya inayokwenda kwa jina la Yalaa. Siku mbili tatu zilizopita, kama unakumbuka, Zuchu aliomba kuongezewa ulinzi kutokana na hilo goma lake jipya ambalo anakwenda kuachia. Bila shaka itakuwa ni ngoma hii inakwenda kwa jina la Yalaa. Kozi akiiachia, kuna baadhi ya watu waziono wanaweza kupata kile aina ya magonjwa au wengine wakapata chuki za hapa na pale, wakawa na jealous na kumshambulia. Ndio kitu ambacho pengine alikuwa anakimaanisha na kudai kwamba inabidi serikali muangalie na kumwongezea ulinzi. Unajua Zuchu mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana kwake. Ana hit song kubwa sana right now kwa hapa East Africa nzima kwa ujumla. Naizungumzia Sukari. Nilikuwa najaribu kukusanya data kutoka kwenye mitandao tofauti tofauti mpaka sasa. Sukari ya Zuchu ndio ngoma iliyofanya vizuri zaidi kwa hapa Afrika ya Mashariki. Ndio ngoma ambayo imepata mafanikio makubwa sana ukijaribu kuangalia namba zake, sio tu kwenye mtandao wa YouTube na kwenye baadhi ya digital platforms huko inafanya vizuri sana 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 tena sana. Ukianzia Spotify, Boomplay, Audiomack, sijui Apple Music na nyinginezo ambazo unazifahamu. Ngoma hiyo ya Sukari inafanya vizuri sana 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 tena sana. So Zuchu mpaka sasa ndo ana wimbo uliofanya vizuri zaidi kuliko ngoma nyingine zote za wasanii wengine wote walioachia mwaka huu 2021 mpaka leo hii tarehe 17 ya mwezi wa 8. Tusubirie tuone, mwaka haujaisha. Pengine msanii kama Diamond huwa ana tabia kupindua matokeo, anaweza kuachia ngoma ikafanya vizuri zaidi na zaidi even mwishoni mwa mwaka. Kama mwaka jana aliachia wa mwishoni kabisa na ikawa ngoma iliyofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021. So lolote linawezekana, lakini asipokuwa Diamond pia anaweza akawa Rayvanny, anaweza akawa Harmonize, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Timbulo, anaweza akawa Mario na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wewe unawafahamu. Anaweza akawa pia Nandy na wasanii wengine ambao wewe unawafahamu. So kujaribu kuangalia maoni ya waja, watu wengi sana wanatamani Zuchu aweze kuachia balaa hilo ambalo ametease hata muda huo. Naomba nisome maoni ya watu wawili wa mwisho tu, alafu nitasoma maoni kutoka kwako kuhusiana na hiyo ngoma ya Zuchu. Mfano huyu anaitwa Eric Dawit anasema kwamba wo he. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba oya, mwambie Konde kesho na wao watoe nyimbo kama wanajiamini. Okay, sawa. Anaitwa Mgalatia Yanga anasema kwamba utaua mama. Anaitwa Richnani huyu anasema kwamba mdogo wangu hii sasa du. Anaitwa Msigwa Martina anasema kwamba Zuchu wewe. Anaitwa Shunani Shujanki anasema kwamba drop it Zuchu. Anaitwa Wakuweza Classic wewe anasema kwamba we Zuhura. Anaitwa Zuchu Wed News anasema kwamba drop it. Anaitwa Who is nani huyu anasema kwamba ushakosha. Anaitwa nani huyu anasema kwamba umeanza kumuiga Beyonce sasa. Haya. Anaitwa nani huyu anasema kwamba we it's a movie for me. Okay, sawa, kwamba ni movie kwa upande wake yeye. Jamani, all in all, naona watu wengi wako very excited kusikiliza ngoma hiyo pamoja na kutazama ngoma hiyo mpya kutoka kwake Zuchu. Tusubirie tuone kesho hali itakuwaje. Kama nawe pia ni miongoni mwa watu hao au una maoni mengine kwa Zuchu, hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.